Welcome back again, beautiful people. If you are new to the channel, do me a favor and kindly subscribe. So, well, where do we start today? So, I have a very interesting story about one of the most dramatic journeys that I've had recently. So, a few months ago, I happened to travel to Machakos, and I had spoken to some of my friends who live there, and they told me that the quickest way to get to Machakos is to get a bus. Si kwa booking office, lakini kwa barabara, hizi zina stop kwa barabara. So preferably akaniambia nipande Garissa Express. So by that, it can also be a bit economical in that matter. So mimi na huyo nimepiga luku kama kawaida, all set up for Machakos. And then I think I nilipandia Allsops. Yeah, for some reason hiyo basi ya Garissa Express ilistop Allsops. Nikapandia hapo. Very cozy bus, by the way, very cozy. And it's also very high, so it has a good view of the surroundings. Magari zote ziko chini, so unaziangalia vizuri. It wasn't full, I guess. So ni kama if you book the bus, hata kama haiko full, it will leave with whatever the number of people ama the passengers who are in the bus. Hata kama ni watu wawili, itaondoka hivyo. So at this instance kulikuwa na, let's say, 15 people in the whole bus, Scania. So nikajiseti kwa dirisha vizuri. Kulikuwa na watu ambao wana travel kwenda Garissa wengine. Unajua watu wametoka huko hivi, they were in sandals. I don't know what's up with those people and sandals. Anyway, tusifike hapo hivyo. So sandals, earpods, what else? Njugu, vitu kama hizo, sodas and stuff. So story ikaanza after tumefika, I think past Thika, almost near Makongeni. I think there was a time basi ikastop. I think kulikuwa na stage hapo hivyo. And then all these people came in. So mimi I think they were going to Machakos also, or Matuu, something like that. So because most walikuwa Wakamba. So for some reason tumechill hapo kwa, I mean nimechill kwa basi. Sitaki mtu yote anisumbue. Niko pale YouTube just listening to songs. Nyashinski, pass. Martin Garrix, listen to like two songs. Alesso, three songs. Avicii, like four songs. Willy Paul, pass. Khaligraph, pass. Nadia Mukami, pass. Wakadinali, pass. Yeah, basically that's my playlist. So wakaingia kwa basi, and then for some weird reason, all of a sudden basi ka stop. So after ime stop, kila mtu wako like, "Hey, what's happening?" Because ime stop and the driver was out, the conductor went out, and then we were left there, and then we were just there pointless ndani ya gari for like 20 minutes. So watu wakakuwa na hiyo curiosity and panic, what's happening? Yeah, and the impatience led some people to go out to seek for some answers, like, why are we not resuming the journey? So kufika hapo nje wakapata kumbe kuna Fielder ilikuwa imestop mbele ya basi, and apparently the guys in that Fielder ni auctioneers. So hii ni kama hii basi mwenyewe hakuwa amemaliza kulipia, so they walikuwa wamekujia hiyo basi, I don't know, the whole thing, to come and take it, but there were passengers inside. So all of a sudden, kukakuwa na commotion, watu wakaanza kujidivide into groups. Alafu wale sasa the guys who pretend to be smart wakaanza ku explain the legal elements of auctioneering business, how the agreements work, blah blah blah. So kila mtu ako into groups discussing and stuff. And then there were these three women Mmoja amevaa hijab, but si Msomali, some lady from Coast, because ako na hiyo the Swahili accent. And then there are also two other ladies, ni kama walikuwa wanaenda some sherehe pamoja. So this lady started causing commotion all over, like especially this Coast lady anaongea na Kiswahili yake, anaenda kwa, "Kwa nini hatuendelee na safari?" Na ukali lakini. "Kwa nini hatuendelee na safari? Nyinyi watu ni mambwakni sana. Hakuna sasa si mumalizane tu, kwani wewe ni mwanaume wa aina gani? Si mlipane basi mmalize. Sisi tuna haraka bana, sisi tuna haraka. Malizeni haraka haraka ama uturudishe sisi hela zetu tuchukue magari mengine." Ah, God damn. Anyway, so the whole time, like always, just seated by myself on the side, avoiding dramas and chaos, just looking, observing in tranquility, summoning my inner peace. Anyway, so all of a sudden, and then ika attract attention ya watu wenye walikuwa wanapita hapo karibu, especially makanga wa magari zingine, watu wa bodaboda and also hawkers wenye walikuwa hapo around. So most of the people wakakam hapo hivyo sasa kujua like, "Hey, what's happening? Mbona watu wanateta hivi? Mbona wasee wanazushia driver? Mbona wasee wanazushia conductor? I like, mbona wasee wanazushiana hapa hivi?" So watu wakaamua kuchangia changia, and then for some reason, and that's why I always try to avoid crowded places, because something so minute inaweza trigger a ripple effect of something of immense magnitude, kitu ambayo it cannot be controlled, but it has been started by something so small, something bad, of course. So at this point, I think one of the ladies alikuwa ashaanza kuzusha, ashaanza kutusiana, kutukanana, kurusha tu meaningless words. And at some point, I think one of the makangas alikuwa drunk, akakuja akaambia huyu madhe, "Hey, madhe, si utulie, because there's nothing you can do. Hii ni mambo ya auctioneers, wenye basi, wenye kampuni. There's nothing that you can do that will make this bus leave this place. You are just a passenger." So for that matter, I think huyu madhe akapisika, wakaanza kuzushiana na huyu conductor hapo hivyo. Na unajua tu wa conductor, they have foul language. So huyu akaanza kumtusi pia yeye. So akaanza kutusiana hapo back and forth, "Wewe si mwanaume halisi, sijui wewe sasa ni mwanaume wa aina gani, naweza kukupiga," blah blah blah. So mwanaume anamwambia, "Si ujaribu sasa wewe mwanamke." Sasa hapo ndio vitu zikakuwa worse. Because women are loud. We cannot dispute that. So this lady, she was extra loud, aka create attention hapo hivyo. So this lady akaanza kufanya nini? Kuslap huyu msee, makanga. Slap ya kwanza, pa! Eti umesema nini? Eti umesema wanaume hatuwezi fanya kitu? Eh? I dare you, hebu tupigane sasa. Unaniweza mimi? Eh? Slap ingine, pa! Eh, hebu, unataka kunipiga, eh? Unataka kupiga mwanamke? Eh, hebu nipige, nipige. Ni pa ingine. So the other two ladies pia wakajoin, bare mgongo, pa! Si washamshika, washamshake shake, wanamsukuma huko hivi and everywhere. So I think at some point, hizi insult zikafikia huyu msee Koko, the makanga. So kulikuwa na mtaro hapo kando ya barabara, tarmac. So for some reason, huyu msee akaona hapana, mmenizoea sasa, hakuna venye, I need to establish my ground. Hapa hivi siwezi kubali kukaliwa hivi. Akaamua aje, huyu madhe wa kwanza, huyu wa hijab, akasukuma kwanza huko hivi, akaland huko hivi kwanza kwa gari. Huyu mwingine, hawa wawili wakaona, he, hapa hivi ni kumoto. I think pia wakajichocha juu walikuwa wanaona huyu msee kwanza amekonda, huyu msee anakaa amelewa, huyu msee anakaa hajielewi. No one is going to take the side of this guy ever. Kwa sababu msee pia alikuwa anaongea trash. So wakajaribu kuja kuattack huyu msee, kwa sababu walikuwa na body hao wawili wengine. He, huyu mmoja kwanza mwenye alikuja wa kwanza akasukuma kwanza akaanguka kwa hiyo mtaro wa maji. Like, si kuanguka tu ile hivi like a baby. Like hivi. Like boo. So after ameanguka, like, ameland hapo hivyo, I think hata amekunywa maji ya sewage.
Commotion sasa ikaanza, wase bystanders wenye walikuwa hapo karibu wakakuja kuambia msee, "Hey, bro, bro," washaanza, wengine washaanza kumpiga bare mbili vitatu. But I think there was a division among the men because some men felt like this guy was being disrespected in public by the other ladies, and he was right to stand his ground eventually. And then also there are some men, the gentlemen, walikuwa wanaona it is not right to beat a woman hata kama amekufanyia nini. So kulikuwa na hiyo mgawanyiko kidogo, but good thing everything was settled. And then after that, funny thing is, I don't see the reason why unaweza jipata kwa commotion kama hiyo until mnapigana, unaangushwa kwa mtaro ya maji ya sewage, and you are going to some sherehe somewhere, all because of something that hata haikuhusu. Anyway, people. So eventually the situation was resolved, tukarudi kwa gari. It was some police case because the conductor alikuwa amekataa kurudishia watu nauli yao waendelee na safari, but as soon as the cops came, kila mtu akarudishiwa doo zake. As soon as the cop came, actually, think hata hiyo situation ya auctioneers ikakuwa resolved, so we continued the journey. So before tuendelee na safari, huyu conductor alikuwa amekataa kuturudishia do ndio tulipie magari zingine tujisort. So venye tumerudi kwa gari, wamesort hizo issues kuendelea, hao passengers wakaanza kutusi huyu conductor. And then huyu conductor, I think ametoka side za Machakos or Matuu, Ukambani area. Akaanza kusema, "Eh, ndawatupia manyoka, nyinyi hata mtadate." So hawa wasee washaanza kusema eti, "Ah, shindwe, shindwe, na ikurudie mara sijui ngapi. Hizo nyoka na zikurudie. Vitu wote tunatu back to the sender in Jesus name. Shindwe, blah blah blah. Sijui sisi tumetoka Kangundo Road ama sijui ni Kangundo. Sisi ni wale wabaya." I don't know. But for some reason, I don't believe in witchcraft. But for some reason, I almost believed it because everyone in the bus seemed to be so convinced that there was something like witchcraft, that they would engage in those back and forth with each other so passionately. So hata ni vizuri tulifika in our destination safely because hey, safari iko na nuksi kiasi hiyo, you never know what might happen along the way, maybe some accident. But I'm here talking to you safe and sound. So that was my most dramatic journey which I had recently. So people, if you want to travel, hey, kindly assess the situations kwanza vizuri before you travel. Sawa sawa. See you in the next video. Peace.